Baada ya kushuka kwenye gari sasa pale kwenye basi na kuona umebeba tu makaratasi tu yale ambayo hayana maana na nini kilifuata?
Eh, kwa ndo hivyo inahitajika subira na uvumilivu, maana nilipitia kwenye wakati mgumu kidogo, yani changamoto kwenye kazi zipo, lakini siku zile ile changamoto sitoweza kuisahau. Maana nikajua napata mavumba, lakini hayajawa mavumba, nimepata mavumbi. Kwa ndo hivyo bwana, nimeshuka zangu pale ndo nikaanza kuzagala, nikazagala sana huku poli huku poli, gari hazipiti kwa wakati, kwani nimezagala kwenye eneo lile, kwenye kipoli nyani kile ninavyokuambia, nimezagala mno, yani kwisha habari. Kwa ndo hivyo, lakini pia sikukata tamaa, lakini mwisho wa siku Mungu si Asumani, Mungu mtupi mja wake, ushaona bwana. Dakika za mwisho likapita lori pale, lile lori sasa likawa linaenda wapi? Katika kulisimamisha nikawa nalichukulia maelezo lile lori katika kulisimamisha lilikuwa linaenda Dodoma, na mimi mwenyewe pia nia na mazumuni niondoke zangu huko huko Dodoma, maana tayari nilishampigia simu na rafiki yangu, japokuwa nilikuwa sielewani naye vizuri, mtandao polini, simu ilikuwa inakatakata, lakini akanipa location, akaniambia ukifika Huyo rafiki yangu huko Dodoma, kwa akanipa location, akaniambia ukifika stendi Dodoma wewe nipigie simu, mimi nakuja kukufuata.
Oh, rafiki yako yuko Dodoma.
Nikamwambia basi sawa, hamna noma, lakini ndio hivyo hatukuelewana elewana vizuri, lakini mimi pia nia na madhumuni nifike zangu Dodoma. Lakini pia ndo kama hivyo, ilikuwa ni mida mibovu kwa kufika siku ile ile ilikuwa ni ngumu kwa kweli. Kwa ilibidi tulale yani njiani, yani inabidi tulale. Kama unavyojua malori, waendesha malori wana vituo vingi, ni watu wa kupenda sana starehe. Unakuta kituo si kituo kitu, unakuta kasimamisha anafanya mambo yake kwanza. Kwa ndo hivyo, lakini pia namshukuru Mungu nikafika salama mpaka Dodoma. Nikampigia simu mshikaji wangu, amekuja mpaka eneo pale stendi kanipokea huku na huku njiani nini, stori stori nyingi nini, mpaka kanikaribisha nyumbani kwake ya kwa ndo hivyo nikaribisha nyumbani kwake nini, ndo hivyo mchizi uko vizuri, kajipanga, ni uko safi, yani uko njema.
Anafanya shughuli gani?
Mchizi yeye ni bodaboda tu. Yeye ni bodaboda tu. Unajua tena bodaboda mikoani huko kidogo zinawalipa. Kwa ndo hivyo bwana. Kwa nilivyofika mpaka pale Dodoma, yani hapo mimi ninavyokuambia hivyo sina transaction yoyote, yani sina kazi yoyote, yani sina mishe zozote yani. Yani hapo kwenye yani nina kiela mbuzi tu, ni kiela kidogo sana yani cha kunisogeza siku mbili siku tatu yani na wizi wangu wote niloufanya fanya. Kwa ndo hivyo mshikaji akawa ananipa company, akawa ananipa tagi nini. Sometime ananipeleka kijiweni kwake anakopa kibodaboda pale. Kwa ndo hivyo.
Oh, yeye yani anakuzungusha mitaani.
Ananizungusha mitaa nini. Kwa ndo hivyo kukata tamaa, siku zinakwenda, nilikuwa nachukua chukua muda nini kukaa maeneo yale, ili mradi na mimi niwe mzoefu, niwe napafahamu, niwe napajua. Kwa ndo hivyo. Lakini
Sasa ikawaje sasa baada ya kufika pale?
baada ya kufika pale maisha kidogo mwanzoni mwanzoni maisha yalikuwepo magumu kwangu niseme, lakini pia mbeleni pofikia mbeleni Mwenyezi Mungu amejalia, ilikuwa alhamdulillah. Kwa ndo hivyo mshikaji bodaboda sometime anaendesha pikipiki, sometime ananiachia mimi deiwaka. Lakini pia ukiachana na hivyo mshikaji japokuwa pia bodaboda, lakini bodaboda yake yani anavyofanya yani kama kalizika, ninaona mbona mwanangu unaendesha pikipiki hivi, unaendeshaje pikipiki hivi wewe? Mara unapeleka abiria, mara upeleki, yani anapeleka abiria mpaka anapojisikia yeye.
Yaani kama haiko serious na kazi.
Hayuko serious. Alafu mimi tayari nishatoka zangu huko nilikotoka, yani nimesagala sana, nimezagala sana, sina kitu, alafu mimi nachukulia hasira yani. Baadaye nikae nipige hela alafu eti yani mara umeenda huku mara umerudi. Sometimes ananichukua tu naenda sehemu huko tunaenda kula kula mishikaki nini, yani apakia abiria. Sana sana jiuliza, oh, mchizi hela anapata saa ngapi? Mbona aendeshi pikipiki kwa wakati, yani azingatii. Lakini pia katika kukaa hivi kutathmini, dakika za mwisho akaniamini pia mimi mwenyewe mshikaji wake, maana pikipiki nilikuwa najua. Akaniamini dakika za mwisho na mimi pia nikawa napakia pakia abiria sasa. Lakini pia ndio hivyo hivyo kwenye kazi changamoto ipo, tena changamoto kubwa sana. Yaani huwezi amini, ndio hivyo sometimes unapeleka abiria, kila abiria yani Ni jinsi alivyoumbwa yeye, yani labda kwenye muonekano wake yeye, yani unaweza ukatembea njiani, yani anaweza kukupangia masharti. Sasa sometime ile riziki afu inabidi unyenyekee, kwa inabidi sina budi tu, sawa basi ngoja nikusikilize na kupeleka na mwendo unaotaka wewe. Sometime unakuta kitu sio kitu, alinya breki hivi na tutapata ajali na kati mimi ndo dereva ndo nayaona kila kitu, lakini ndo hivyo ananipangia kwa ndo hivyo, kutokana na wateja tena na namna jinsi wanavyotaka, kwa inabidi niende nao sawa. Kwa ndo hivyo, lakini pia nikapiga moyo konde, sikukata tamaa, hali ndo kama hivyo hivyo. Sometime nikawa na kesha hadi usiku, naendesha pikipiki hadi usiku na kesha. Lakini pia katika ukeshaji wangu mimi pia nilikuwepo, yani solele mama, ni ukeshaji wangu mimi pia nilikuwepo, yani nilikuwepo ngangali, yani nikasema sasa hivi sasa mimi nataka niumize roho kweli, nataka niumize roho kweli. Ukeshaji wangu mimi bwana, yani sometime nilikuwepo natoka yani kwenda hata na kuiba pia, kutumia pikipiki ya huyo huyo mshikaji wangu. Lakini pia ndo hivyo nishaibaiba sana na pikipiki ya huyo mshikaji wangu, lakini pia mwisho wa siku yani pia mwisho wa siku sasa nilipiga tukio moja afu nusu yani nife. Yani siku hiyo nilikuwa stoki, yani uhai wangu ndo ulikuwa unaishia hapo. Lakini pia ndo hivyo, Mungu amtupi mja wake, nadhani siku zangu zilikuwa bado hazijafika. Lakini pia katika kupiga piga na katika kwenda kwenda, mimi bwana mshikaji wangu sasa nikawa namchukulia maelezo, mwanangu, mbona uko vizuri nini kimaisha, pikipiki mbona sio muendeshaji sana, shida nini? Akaniambia da, mwanangu, hapa mjini hapa si unajua kikubwa inabidi tupambane sana. Nikamwambia da, kweli inabidi tupambane, lakini da, mbona upambanaji wako wewe tofauti na watu wengine? Au mwanangu wewe una biashara nyingine au una mambo yako mengine tofauti na haya nini unaofanya? Akaniambia hapana, mimi mbona biashara yangu hii tu pikipiki, mimi naendesha bodaboda tu.
Yaani ana kazi nyingine boda. Lakini maisha yake yanaenda sawa, yani tofauti na bodaboda nyingine.
Akaniambia mimi mbona yani tofauti na bodaboda za wengine, na hata ukienda Mpale yani kwenye kijiwe chao unakuta mabodaboda wengine wachafu chafu wamepauka, yani hawaeleweki. Sasa nikanajiuliza mbona uko sop sop nini msafi msafi, afu wenzako wengine mbona wachafu wachafu, afu unasema hela ipo na bodaboda inatoa hela, mbona wenzako wengine wanajiweka hivi? Kila mtu na muonekano wake bwana, wengine si unajua tena ndo kawaida yao nini. Kwa ndo hivyo. Lakini pia katika kumnyenga nyenga au katika kumdenda denda nini, inabidi bwana mimi nimfungulie sasa, nimfungulie kinywa changu, nimwambie mimi bwana, katika moja mbili tatu hivi na hivi bwana, mimi mwenyewe pia ulipokuwa unanipa pikipiki yako bwana, nilikuwa natoka toka nini, lakini pia mwisho wa siku kuna siku moja bado nusu nibaki kwenye wizini, bado kidogo nibaki yani nife, lakini Mungu ameniponya nini, nimefika mpaka hapa. Akaniambia da, sasa mwanangu, kwa nini wewe muda wote ulikuwa usemi hivi na hivi nini, mambo kama hayo inabidi usiyafiche, inabidi uyaweke wazi ili tujue. Nikamwambia da, ndo hivyo mwanangu, da nisamee, lakini ndo kama hivyo, kwa tunafanyaje sasa? Akaniambia sawa bwana, usikonde wala nini, mimi bwana nina mtaalamu wangu mmoja. Nikamwambia da, hayo mwanangu, mimi ndo maneno nilikuwa nayataka. Mimi bwana nina mtaalamu wangu mmoja, huyo mtaalamu akikutengeneza dawa, yani anakutengeneza kweli kweli, na akikupika yani unapikika. Akaniambia mimi mwenyewe pia usinione hivi, yani mimi mwenyewe pia ni mwizi mzuri tu wa mifugo, yani mfugo wa aina yoyote unaojua wewe, mimi ukiniona hapo basi wewe wenyewe yani wenyewe yani unanisalimia, yani unaongoza mbele.
Ili kwamba yeye mwizi.
Yani kakiri kwamba yeye mwenyewe mwizi, ila katika kukiri kwake anasema ila mimi siko peke yangu, niko na wenzangu kama watano.
Anakupa hiyo siri
Ananipa siri akaniambia mimi nina wenzangu kama watano, hivyo hivyo mchana yani mchana kila mtu na mishemishe zake, ila sasa endapo itakapoingia usiku roho yetu tena inakuwepo inabadilika, sasa tunakuwepo na roho ya usiku sasa, ili tuweze kufanya matukio. Nikamwambia sawa sawa mwanangu, huo ndo wanaume na hizo mimi ndo biashara nazozitaka na kazi nazozitaka. Maana kutokana tena nampa ujasiri tayari nishaishi maisha maovu ya South Africa, wizi nilofanya fanya nini, matukio mbalimbali, kwa nikawa naona kama vile ni kesi tu za kukojolea mchicha. Mambo madogo kwangu yani yanaumizi akili, nishashika hadi bunduki sembuse kwenda mikononi mitupu huwa. Kwa ndo hivyo akaniambia sasa pale. Lakini pia licha ya hivyo akanipeleka kwa mtaalamu wake mwingine huyo mdogo mdogo. Sasa mimi nikawa naanza kama vile yani ndo kama vile yani first yani nikawa naanza kama vile kuibaiba kidogo kidogo.
Akanipeleka kwa huyo mwizi wake, eti mwizi, akanipeleka kwa huyo nanili wake sasa, mtaalamu wake ambaye ndo mganga wake. Katika kunipeleka sasa, akawa amenitengenezea dawa. Hiyo dawa sasa alivyokuwa ananitengenezea hiyo dawa, yani mimi kama nikiwa naendesha bodaboda, yani mvuto, yani kwanza cha kwanza yani niwe na mvuto mkubwa sana kwenye kazi yangu, yani niwe napendwa na watu wengi, kila abiria yani akifika kijiweni yani awe ananiona mimi. Maana ile pale dawa nyingine ile akaniambia, "Ah, hii kwanza wewe tulia, hii kwanza sikupeleki, kwanza tuwe tunatoka yani twende tukaibe mifugo kwanza, ngoja kwanza uende kidogo, yani kiuchumi chako kidogo, yani kipande kiwe juu, afu ndo tutakuja kwenye level nyingine." Nikamwambia sawa, hamna shida, lakini pia mimi pia nilikuwa naona kama nachelewa. Ah, kwa nini mimi asiniingize huku moja kwa moja ili niweze kupata hela nyingi? Kwa nini nipate hela kidogo huku? Kwa ndo hivyo mimi sikukata tamaa, nikawa naendelea kupambana pambana, na kweli yani nikikaa kijiweni kwanza, kabla sijatoka kijiweni, nikikaa ndani tu lazima kuna dawa zangu nichome, ninuie nini, za kunywa ninywe, za kupaka nipake, ili niweze kwenda kijiweni, ili niweze kupambana, ili mimi niweze kupata hela. Na kweli yani mimi kwa siku sometime nikienda kijiweni, yani hamna hamna, nimekosa yani kabisa 30,000. Ila ni ndo kweli yani kweli kama kweli yani nimepambana kweli kweli, yani dawa zangu zinaenda zinafanya kazi, napata hadi 60,000 hadi 50,000 yani kwa siku. Bado tena nampa hela yake na mimi bado pia napata hela yangu. Kwa ndo hivyo kukata tamaa, na japokuwa pia vile vile nikawa naendelea pia vile vile masuala ya kuibaiba kinyele kinyele, udokozi udokozi. Lakini pia baada ya hapo sasa siku zinazidi kwenda na muda pia nao sio rafiki. Kwa ule mshikaji wangu bwana, inabidi sasa anite chemba ili aweze kunielewesha. Ameniambia sasa hivi ndugu yangu, fanya ufanyavyo, sasa tutakuwa tunatoka wote usiku kwenda kwenye wizi. Nikamwambia lakini mimi pia dawa zangu si ndogo. Ameniambia mpaka tuende kwa mtaalamu mwingine mkubwa zaidi wa huyo. Kaniambia tunaenda kwa mtaalamu wangu, nishampigia simu, kwa jiandae muda wote na kupigia simu ili tuweze kwenda akakupatie dawa. Kaniambia yani leo siku ya leo siku nzima yani utaimaliza kwa huyo huyo mtaalamu. Endapo sasa ukisharudi hiyo usiku sasa ndo tunaingia kazini rasmi, wewe mwenyewe utaona mafanikio yake. Nikamwambia sasa kweli, akampigia simu akampa maelezo, tukaenda mpaka kwa mtaalamu. Kweli alivyonitathmini tu mtaalamu, jinsi alivyoniangalia, kwa ndio hivyo. Sasa unajua tena mtaalamu ni mtaalamu tu. Kwa kaniambia vitu vingi sana ni kuhusu mimi na kuhusu wale wenzangu na mafanikio yao, na mimi kweli nikaitika nikasema kweli, na mimi mwenyewe pia sinaona mafanikio yao mazuri. Kwa ndio hivyo sasa, yule mshikaji wangu akaniambia, bwana, mimi nataka umpike kama ulivyonipika mimi. Unaona mimi mambo yangu sawa sasa hivi na vaa mavieni nini silver nini mara dhahabu. Ananiambia sawa, ndo achaka. Ni mtaalamu tu, ni yani ni umri fulani kama vile miaka yani kama miaka 38 40 hivi yani yani ni kijana yani, sio kwamba eti useme mtaalamu kwamba yani eti kazeeka au eti yani hapana, ni sio hivyo. Ni mwanaume. Kwa ndo hivyo. Akaniandalia pale maji ya kuoga, inabidi yani si sasa hapo kwa yani hapo kwenye kilinge chake anakofanyia kazi, alafu kuna hiyo sehemu nyingine sasa rasmi endapo yani ndo anapoenda kukupachika yani vitu vyote yani ili mradi yani wewe uwe kungwi kweli kweli yani na mambo unayoyataka lazima muende sehemu nyingine. Kwa kwanza dawa za kukusafisha safisha tu anaanzia pale pale kwenye kilinge chake. Yeah, kwa ndo hivyo bwana.
Ikawaje? Hizo dawa mlifanyaje?
Kwa
Mtaalamu alikuwa wapi?
Na yani hiyo ni sehemu yani huyo mtaalamu alikuwa ni Dodoma, ila kwa sehemu yani sitoweza kuitaja. Yani kwa sehemu sitoweza kuitaja, ila ni yani ni mkoa ni Dodoma. Na ni pale pale tu sio mbali. Kwa hiyo bwana tulipofika mpaka pale mtaalamu akananiambia sasa inabidi kuna dawa nisafishe mwili wangu. Akishamaliza kunisafisha ndo ili tuweze kuondoka tuende tukapate dawa zingine sasa rasmi, yani hizo ndo za kumaliza mjadala wote. Kwa sawa mimi nikakubali pale kweli kuna dawa pale kazipika pika, kuna dawa za mafusho pale za kupaka, za kunywa, za kuoga, kila kitu, kuna za kuchanja chanja kanifanyia pale, kaniambia sasa endapo sasa hivi sasa mwili wako na uona tayari ushanyooka, ni uko sahihi kufanya jambo la aina lolote lile mbeleni mwako. Nikamwambia sawa mkuu, hamna shida.
Kaniambia sasa hapa navuta vuta muda, endapo ikishafika kwenye saa 8 au saa 9 za usiku tunaelekea huko kwenda kumaliza kabisa sasa
kwenye kazi rasmi.
Kwenye kazi rasmi. Kweli tumeenda kwenye makaburi, yani ni makaburi ni mengi, ila makaburi yale ni ya miaka mingi sana, yani endapo yanavyoonekana, maana mengine yamechoka, mengine yani yamebomoka bomoka, mengine yani kama vile limetitia, yani makaburi ya miaka mingi sana, ushaona. Kwa sasa tuvoelekea mpaka pale, lakini pia hapo hapo yeye yuko mbele, mimi nipo nyuma, lakini pia ananipa maelekezo. Kwanza kabla sijatoka sijaenda naye, niko pale nyumbani kwake, akawa ananipa maelekezo, tunapoenda huku makaburini usigeuke nyuma wala usiangalie pembeni, wewe angalia mbele moja kwa moja, ni angalia mbele. Yeye yuko mbele, mimi niko nyuma, kwa mimi namfuatisha yeye. Na kuna maneno pia aliniambia nikiwa natembea niwe nayatamka, na kweli mimi nilivyokuwa natembea nilikuwa nayatamka yale maneno, kuacha hata moja, ili mimi kazi yangu izidi kwenda, izidi kuimprove. Nikawa nafuatisha yale maneno alikuwa ananiambia, kwa na mimi nikawa naenda naye vile vile. Kwa ndo hivyo bwana, nikazidi kumuomba Mungu, nikazidi kumuomba Mungu kama mtaalamu alivyonifanikishia, na mimi kweli nilikuwa namfuatisha vile vile. Lakini pia baada ya hapo yani mwilini nimevaa yani kama nimevaa kama vile ni nepi yani. Ila, yani kama ni nepi ila ni sanda, nimevalishwa kama nepi. Alafu tena huku mgongoni nimejifunika pia yani kitambaa chekundu, yani hapa mwilini nimevaa sanda, alafu huku juu kifuani kwenye shingo huku nimejifunika kitambaa chekundu. Na huku napo pia nimefungwa kama ilizi mkono wa kulia na mkono wa kushoto napo pia ilizi, na mguuni napo ilizi, na kiunoni napo pia nimefungwa ilizi. Ndo tunaelekea, na shingoni napo pia nimefungwa ilizi kubwa sana, ni hilo sijui ndo yani ndo kila kitu sasa ndo sijui kipo humo. Maana yani hata nikitembea ni linanigonga gonga, ni bonge la ilizi hilo. Kwa ndo hivyo sasa. Tulipofika mpaka pale sasa nashangaa, yeye yuko mbele, mimi niko nyuma, lakini pia kadri ninavyozidi kwenda naona mwanga wa ajabu sana, yani mwanga mkubwa. Sasa nikawa yani nilikuwa natamani kumuuliza huu mwanga vipi, hatuwezi yani tukaonekana kwa mtu atakayepita. Lakini pia cha ajabu akaanza kuniongelesha yeye mwenyewe yule mtaalamu, kaniambia usiuogope huo mwanga, huo mwanga huo unatuona sisi tu, hata mtu mwingine akipita hataweza kuona. Ataona ni kama giza. Na makaburini na kweli kuna mambo mengi sana usiku ambayo yanafanyika. Na kweli pia mtu kama vile tunafanya mambo yetu usiku hawezi akapita makaburini, ni watu wachache sana mtu apite yani usiku wa manane makaburini, hapana. Huo labda atakapo sio mtu mzuri kaenda kufanya mambo yake. Mchawi mwenzetu au mtu mwingine kaenda kufanya mambo yake kama sisi pia vile vile. Kwa ndo hivyo. Lakini pia kufika mpaka pale, maana ni makaburi yani yamekaa partition yani, kwa yani katikati yani njia huko makaburi huko makaburi, katikati njia, yani kuna njia pacha. Kwa sasa sisi inabidi tukae pale pale kwenye kile kinjia panda. Alafu kwenye ile njia panda yani kama vile kuna kichuguu kikubwa. Kwa sasa kwenye kile kichuguu kile nimeambiwa nivue zile nguo zote nikae pale juu ya kichuguu, alafu nimepewa na chungu. Kile chungu kile kina mavitu yani kama vile yani maujiuji yani kama maujiuji yani kama vile ni matakataka fulani hivi. Nimepewa pale kile chungu, nimeambiwa ninuie kitu ninachokitaka. Nikishanuia kitu ninachokitaka, afu nichukue kile pale chungu kile nijipakaze mwili mzima. Nikishajipakaza mwili mzima kile pale chungu, yani endapo yani hapo kwenye kichuguu pia nipo, kuna wadudu mbalimbali wanaong'ata, kuna sisimizi, kuna siafu, kuna mbu, yani mbu ndo usiseme, yani siafu, misisimizi, midudu mingine ile wanaita maji ya moto ile. Yani wananing'ata, lakini pia maumivu siyasikii. Yani wananing'ata ila maumivu siyasikii. Sasa nikawa nawapuputa tu. Kumbe inaitakiwa mimi nimekaa hapo kwenye kichuguu na nimeshikilia iko chungu najipakaza pakaza hayo mavitu alipoweka kwenye kile chungu. Sasa wananing'ata mimi nawafukuza nini, yule mtaalamu ameongea ongea lugha zake, yani mimi hata sizifahamu, yani hata sizijui, yani sijui hata kaongea kitu gani. Kwa ghafla tu nikajikuta nimeacha kuwapuputa, mwisho wa siku wamenijalilia wengi mwili mzima.
Sasa nikawa najiuliza hawa wadudu wanafuata hivi vitu navyovipakapaka au vipi? Ni mavi, yani mchanganyiko wa wanyama, mchanganyiko wa mifugo, yani yote aiza, yani kuku, Kinyesi chao kimechanganywa, yani ndio dawa, yani ndio dawa inabidi iende kama vile.
Kinyesi chao. Mifugo gani na mifugo gani?
Ni mifugo mingi tu yani unayojua wewe, kuku, sijui mbuzi, sijui nguruwe, ng'ombe, yani nini. Lakini pia cha kushangaza ainuki, ainuki na haifanyi kitu chochote yani. Lakini pia licha ya hivyo, nilivyojimaliza kujipakaza kwenye kile kile chungu, pia kwa chini kulikuwepo na ilizi, kulikuwepo na ilizi tatu. Ilizi moja ambayo nimeambiwa niiweke chini ya mguu wangu, chini ya mguu wangu wa kushoto, yani ndio hiyo ilizi yangu mimi ndio itakayonilinda nikiwa naenda kazini, yani usiku.
Yaani unaivaa ama unaiwekaje?
Hapana, yani sivai. Lakini pia cha kushangaza amenisogelea mpaka karibu, kuna maneno akawa anaongea ongea, ni sijui lugha za aina gani. Dakika za mwisho nikaona kama vile yani manyunyu, yani kama mvua inataka kunyesha, afu mwili umesisimka sana, afu nikajiona kama mguu wangu mzito. Na katika kupapasa hivi, katika kujigusa chini ya unyayo nakuta kama kitu kizito kizito, yani na kibinya kama gololi, kumbe ndo ilizi tayari ishapachikwa. Lakini pia licha hivyo kuna zama nyingine pia niliambiwa ninuie, ipo kwenye kibuyu. Hiyo zama nimeambiwa ninuie maneno yangu yote ninayotaka nikiwa naenda kazini, yani usiku, yani vitu vyote ninavyovifanya ili mimi viende sawa, alafu ninywe. Kwa hiyo ilizi nyingine pia ndo nimeinywa kwa njia design kama hiyo.
Yaani moja lakini umetoa
Yani hiyo nimeimeza, yani hiyo milele iko tumboni yani. Yani mioni, yani hiyo mimi hata niibe hapo mchana kweupe. Yani mimi wewe uweze ukaniua. Utapita tu hapo.
Yake ikawa ni nini baada ya kupewa hizo dawa au iliendelea nini hapo?
Pale kondo kama hivyo, dawa pia pale zikaendelea pale, nikachanjwa chanjwa pale chale, nikachanjwa chanjwa sana, lakini pia masharti yake, sharti yake kubwa sana. Endapo yani mtakapoenda yani kazini usiku kwenda kuiba, endapo sasa kama mmeshtukiwa watu wanaitilia kama wezi, afu endapo tayari nyinyi mpo kwenye eneo lile la tukio, basi wewe kama ulikopo umekaa chini, kaa chini, kama ulikopo umesimama, simama, usikimbie, yani ugande, yani usikimbie.
Yaani ugani
Ukitingishika tu biashara yako imeisha.
kamatwa.
Unakamatwa.
Yaani sasa ikitokea umeganda hivyo umechuchumaa umefanyaje, ni kwamba unakuwaje? Uonekani unafanyaje?
Hauonekani, ni mtu anapita tu, anaona hakuna kitu, yani anapita tu, yani ni mtu anapita tu. Sometimes anaweza kuona pale kumbe kuna mti tu, hamna watu, yani anapita tu. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini pia inahitajika subra na inahitajika na roho pia. Sometimes unakuta mnaenda kupiga tukio, umati wa watu wanawaitilia wezi wezi, mmekaa chini mnawaona, kila mtu kashika silaha peke yake anayojua yeye, mwenye nondo, mwenye shoka, mwenye mundu, mwenye jembe. Kwa ndio hivyo, yani wananchi wenye hasira kali, kila mtu yani anatoka na silaha yake. Kwa kama ni roho yako ndogo, unaweza kuona mtaalamu yule mimi ananitania tu. Ukitingishika kidogo watu wamekuweka mtu kati, wanakufinya, wanakuua. Kwa hiyo inaenda kama hivi.
Kwa utakuwa na roho ya kuganda kwa kama mtu anafika hapo na panga.
Kwa kama ni muoga we inamia chini tu, fumba hata macho ili mradi tu yani usione, maana muda mwingine unaona mtu kama vile kashika panga anakupelekea, kumbe hakuoni.